Hapa tuko mbali na bahari, wakaangalia wakasema, hapa tuko mbali na kisiwa, hapa tuko mbali na mto, hatuwezi kukimbia tena, hatuwezi kuhangaika sana kutengeneza safina. Oh, Nuhu akaambiwa ya kwamba wewe kwa sababu una njaa sana na wewe Mungu wako, tengeneza safina peke yako. Kama hivyo majira haya, kama hivyo wakati huu unawaambia watu tengeneza maisha yako, wanakuambia hao, huu sio wakati wa kutengeneza maisha, huu sio wakati wa kujiandaa, huu sio wakati wa kutubu. Watu wanakuambia ya kwamba tatubu siku nikifa. Dharau za kipindi cha Nuhu ndizo zinazotawala hata wakati huu. Mtu anakuambia hapana, hauwezi kuokoka ukiwa bado uko hai, unaokoka ukiwa umekufa. Hata watu wa kipindi kile walisema siku ya nne, siku ya tano, wakiangalia juu, jua linawaka, wakiangalia juu hakuna hata wingu. Wakapita pale sasa, watu ambao wamejaa dharau na kejeli, wakapita pale chini ya safina, wakaangalia juu ya safina, wakasema ise, nyenu mnatusikia huko juu, mnatusikia vizuri huko? Wakaambia mno, mnatusikia vizuri. Wakamwambia no, mnatuambia hapana, sio majira haya Bwana. Lakini jioni ya leo nakutangazia, nimetoka Dar es Salaam, sijaja kukwambia habari ya mafanikio, sijaja kukwambia habari ya kwamba upokee gari, sijaja kukwambia habari ya kwamba upokee pesa. Nimekuja kukwambia tengeneza maisha yako, jiandae mapema, tengeneza safina yako mapema. Usisubiri siku ambayo ghadhabu ya Mungu inashuka, usisubiri siku ambayo ghadhabu ya Bwana inashuka. Majira ya kutengeneza safina ni sasa, majira ya kujiandaa ni sasa. Hata wakati ambao Nuhu alikuwa anawaambia watu wakasema hapana, tuache kwanza tuenjoy tule bata. Inafika hatua mpaka wachungaji leo wanasimama kwenye neno kweli kweli, wananyoka kwenye neno kweli kweli. Inafika hatua wanasema hapana, hata sisi wenyewe tunatambua Injili ni mahali pa kupiga miradi, kwa sababu majira tulionayo ni majira ambayo si ya kawaida. Ukiangalia hata serikali leo, walio wengi wanakuambia ni bora nipate kazi serikalini, kwa sababu wanajua serikalini mahali ambapo naenda kupiga rushwa vizuri. Ndio maana leo hii walio wengi sana wa serikalini sana rushwa. Amekaa barabarani pale, ni askari amekaa barabarani, anategemea kama kuna mazingira ambayo unapitia, haijalishi kwamba kuna hali ambayo unapitia, lakini akishaingia ndani yako Yesu anakutoa mizigo. Haleluya,
Amen.
anakutoa mizigo. Watu wakapewa ofa, watu wakapewa ofa. Wakati wa Nuhu wakapewa ofa, wakaambiwa ingieni hata kama mjatoa gharama, hata matengenezo ya safina hamjafanya, hamjasaidizana, we ingieni tu, ingieni tu. Akaingia mjomba wake, akaingia mjomba wake Nuhu, akaingia wa kwanza mjomba wake Nuhu, akaangalia ndani ya safina, akapiga macho kushoto, akapiga macho kulia, akasema aise, Nuhu umetengeneza safina nzuri kweli, lina sura ya muonekano mzuri kweli kweli, lakini ndani yake aliomo hatuyaelewelewi. Kama ilivyo leo, watu wakiingia ndani ya wokovu wanaangalia, wanasema ndani ya wokovu kwanza kuna raha ambayo tunanyimwa. Wakiingia ndani ya wokovu wanasema huko ndani ya wokovu tunaambiwa tusivae uchi. Tukiingia ndani ya wokovu tunaambiwa tusizini. Tukikaa ndani ya wokovu tunaambiwa tusiibe. Akapiga jicho yangu wake Nuhu, akapiga piga macho, akasema kwanza sioni hata gesti humu ndani. Ala gesti sioni humu ndani. Akasema sioni vikorino humu ndani. Akaangalia piga piga macho, akasema hata kaivati sizioni humu ndani, wala visungura sivioni ndani ya safina. Akapiga piga macho, akasema makahaba siwaoni. Akapiga macho, akasema tunguli sizioni. Ukiokoka unaambiwa umepoteza akili wewe. Nuhu akaambiwa wewe akili kweli zimeisha kabisa. Yaani umejenga safina nzuri kabisa, lakini akili zako hazikutoshi kabisa. Umeachaje kuweka umeachaje kuweka visungura? Umeachaje kuweka vikaivante? Umeachaje kuweka uganga wa kienyeji?
Tamaa ya pesa, akaingia aliyetamani kabisa kwamba nikiingia humu ndani sasa naingia naenda kuoa mtoto mmoja ili niweze kuwa na pesa, ili niweze kuwa tajiri, niwe kingunge wa Mbeya, niwe kingunge wa mji wa Mbeya. Akaingia mle ndani akaangalia, akasema naua nani hapa? Akimwangalia Noa anasema jamaa, ili jamaa limekaa na Mungu sana. Akaangalia watoto wake akasema jamaa hawa siwezi kuua hata mmoja hapa. Akaona huko hakunifai, ngoja nitoke. Siku zikaenda, Mungu akawaangalia akasema hawajaweza kuhangaika kwa ajili ya ujenzi wa safina, lakini kwa ofa tu ambayo nimewapa bado tu wanakataa kuingia. Walipoingia mle ndani wanapiga piga macho, wakasema hapana, huku hatuoni uzinzi, huku hatuoni mapambio, huku tukizini, huku hatuoni vikundi vya mama, huku tukipiga umbea, huku hatuoni vikundi vya baba, huku tukiwa wazinzi wa nyumba nyingine. Akaangalia akasema hapana, huu si wakati ambao nataka kuingia humu ndani, labda huu ni wakati wa kula bata, huu ni wakati wa kuenjoy, huu ni wakati wa kutanua. Akasema kufa kwaja, ngoja tuenjoy maisha. Leo hii mtu anakuambia ngoja kwanza, ngoja kwanza, niko busy na biashara, niko busy na biashara, ngoja kwanza kidogo. Alipoweza kumaliza, Nuhu akamwambia Musa, ndani ya safina, maana tumesaidizana na watoto wangu, hakuna ndugu wala jirani ambaye amenisaidia. Na ndipo Mungu akamkumbusha kwenye Mwanzo sura ya 7 na ule mstari wa kwanza akisema ya kwamba utaingia ndani ya safina, utatengeneza safina na kuingia ndani ya safina wewe na jamaa zako, kama tulivyofika mahali hapa kwamba Bwana ameachilia agizo kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Mbeya. Nimekuja kukwambia jambo moja tu, ya kwamba uweze kutengeneza maisha yako, uweze kujiandaa kuingia ndani ya safina. Bwana Yesu apewe sifa. Nuhu akamwambia Mungu, nimesaidizana na watoto wangu, sasa niingie peke yangu. Mungu akamwambia hapana, hapana, kwa sababu ndani utaingia wewe na wanyama, lakini kwa sababu mwanadamu ana thamani sana kuliko wanyama, Mungu akasema hapana, subiri kwanza mwanangu, subiri kwanza. Ni kweli umetoa jasho sana, ni kweli umeenda kuhubiri, umetoka mkoa kwenda mkoa mwingine, umetumia gharama zako sio za kanisa, umetumia gharama zako sio za watu wa mkoa huo, umetumia gharama zako sio wa watu wa mji mwingine, umetumia kwa sababu ya uhusiano wako wewe na Mungu, kwa ajili ya uhusiano wako wewe na Mungu. Hapo Mungu akaangalia akasema, Nuhu, ofa umeikataa. Akasema angalia sasa wanyama wawili wawili waingizwe ndani ya safina. Nuhu kwa haraka aliyokuwa nayo Nuhu akapiga hatua, akapiga hatua, akaliona linyani pale, akasema hili hili. Alipoanza kulichukua linyani pale, nyani hana majivuno, nyani hajaanza kujiangalia kwenye kioo, akapiga piga macho kwenye kioo, hana muda wa kujiangalia kwenye kioo kama wabinti wa leo hii, kama wamama wa kizazi hiki ambao wako kwenye wokovu, anajiangalia kwanza kwenye kioo, nimependeza, nikitoka hapa baba wataniangalia. Anajiangalia kwanza kwenye kioo, au nimekaaje hapa, shepu yangu imekaaje, sura yangu imekaaje, ina chunusi haina chunusi? Mabinti wanaangalia hapa, nimekaaje hapa, nguo yangu imekaaje hapa, nikitembea na kata kata mauno, watanionaje kwanza, wataniangaliaje kwanza? Lakini wakati ukafika, watu wa kizazi hiki, nyani akawashinda. Nyani hakuwa na muda wa kujiangalia kwenye kioo, anajijua mimi ni mbaya, ni mbaya, lakini nimeumbwa na Mungu, mimi ni mzuri. Akapiga jicho pale, akaingiza ndani, akaangalia mbuzi, akaingiza ndani, akaangalia kondoo na miguu yake ile na kucha zake zile ziko hivi, kondoo na kucha zake ziko hivi. Akaangalia pale kondoo, hana muda wa kuanza kujipiga piga marangi kwenye miguu, hana muda wa kuanza kujipiga piga marangi kwenye kucha. Oh, huyo kondoo akaingia tu ndani ya safina mapema kabisa, akasema mbona Nuhu unanichelewesha, ngoja kwanza nikutangulie mbele. Akaangalia wanyama wote ambao walikuwa kwenye uso wa nchi, wote wakaingia ndani ya safina. Baada ya hapo, Biblia inasema kwamba safina ikafungwa na hata funguo Nuhu hakujua ilipo. Na Unaposoma maandiko kwenye Danieli sura ya 12, Biblia inasema ya kwamba inakuja sana wakati ambao neema ya Bwana ambayo inatulinda hata sasa. Umeokoka hujaokoka, ni neema ya Bwana inakulinda, lakini kwa sababu hujataka kuamini, iko siku ambayo uzima ulio nao hautakufaidia kitu. Uzima ulio nao, ipo siku ambayo hautakufaidia kitu, japokuwa ya kwamba amekuokoa au ameokoa ulimwengu mzima. Kwa sababu Yesu alichokifanya, alishaachilia ukombozi wa jumla ambao ni wa ulimwengu mzima. Yaani wewe ni Muislamu, wewe ni Mchina, wewe ni Muhindi, uwe ni mwabudu sanamu, uwe ni Mkristo ambaye unajijua kabisa kwamba mimi ni Mkristo kweli kweli. Biblia inaweka wazi ya kwamba kwenye nafasi hiyo usitegemee kwamba kuna mbingu za watu wawili au watatu. Usitegemee kwamba kuna mbingu ambayo itaweza kuruhusu aina aina. Wanaanza kupiga macho kwa mbali, wanaona ni safina lile pale na ukubwa wake uliotengenezwa wakati jua kali linawaka. Wakaangalia, mbona lilikuwa kilimani, leo linaanza kueleaelea. Wanaanza kuona linaelea tena, wanaanza kuona linaelea lile safina. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, unakuja wakati, inakuja saa ambayo unyakuo unaingia, siku sio zani, unyakuo unaingia wakati usio zani, unyakuo unaingia muda usio zani. Siku hiyo ndugu yangu mpendwa, itakuwa siku ya namna gani kwako? Itakuwa wakati wa namna gani kwako? Yatakuwa ni maumivu au itakuwa ni kicheko kwako? Itakuwa ni furaha au itakuwa ni maumivu kwako? Utafuta machozi au utalia sana na kusaga meno? Umejiandaje? Umejiandaje? Wakaanza kuona safina inaelea kwa mbali, hiyo hapo. Wakasogea pale, wakaanza kumwambia Nuhu, mimi ni anko wako Bwana, unanikumbuka mimi? Mimi ni anko wako Bwana, mimi ni mama yako. Anko akajisahau kabisa, akasema mimi ni mama yako, nifungulie lango hilo niingie ndani ya safina. Nuhu anamwambia hata funguo sijui iliko, sijui iliko. Siku zikaenda, waliokuwa wajanja sana wakaangamia kwa maji. Na hata wakati wa Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa unyakuo umefananishwa na kizazi kile cha Nuhu, wakati wa Nuhu ule, hata wakati wa Yesu kurudi umefananishwa na wakati ule. Umejiandaje? Anasema walikuwa wakila, walikuwa wakiuza, walikuwa wakinunua, walikuwa wakifanya, wakioa na kuolewa, walikuwa wakifanya mambo mengi sana. Yaani wewe unachokifanya leo unaona kama ni kipya. Wow, sio kipya, cha zamani hicho. Walikuwa busy kama ulivyo leo. Umejiandaje? Umejiandaje? Lakini ashukuriwe yeye ambaye anasema ya kwamba, ashukuriwe yeye anayesema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu asingetamani uweze kuangamia ndani ya maji kama karagabao, kama ilivyo wakati huu. Mtu anakuambia huwezi kuokoka leo, huwezi kuokoka saa hizi. Unaokokaje wakati bado uko duniani bwana? Hakuna wokovu hapa duniani, unaokoka ukifa. Anakuambia ya kwamba ukishakufa maiti ndio inasema Yesu ni Bwana. Ukishakufa moyo wako ndio utaamini, ukishakufa ndio unampokea Yesu. Mtu anakuambia anavyoweza kuongea, anasema anavyoweza kusema, lakini anakuambia jioni ya leo lazima kama angetaja tarehe kwamba itakuwa tarehe 25 ya mwezi wa 7, lazima kabisa mtu anajiandaa, anakula bata, anakula maisha ya dunia hii. Anasema tarehe 26, maana 27 amesema tarejea, au 25 amesema tarejea. Anajiandaa kabisa na tarehe, anakula maisha. Alafu wakati huo ambao utafika tarehe 24 anatubu, 25 ananyakuliwa. Akajua kabisa kwamba hawa watu siwezi kuwapa tarehe, lakini alitoa dalili tu, akasema kwamba kuna dalili ambazo zitajitokeza, na hizo dalili ambazo zitajitokeza ni dalili ambazo zitakupasa wewe uweze kujiandaa.
Uweze kuwa tayari kwa ajili ya unyakuo, uweze kuwa tayari kwa ajili ya Yesu Kristo kurejea tena, na anaporejea hawezi kurejea tena kama mwana kondoo. Subiri, siku inakuja. Anayesema ya kwamba aliupenda ulimwengu, anayesema ya kwamba alikuja ili tuweze kuokolewa, tuweze kuwa na uzima wa milele, ndiye yule ambaye anasema ya kwamba kwa maana hukumu, na anasema na hukumu ndiyo hii ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Yeye ndiye yule yule anayesema ya kwamba na hii ndiyo hukumu. Hii ndiyo hukumu aliyetupenda mwenyewe. Anasema hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakaikataa wakapenda giza, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Ndugu yangu mpendwa, kuna sura mbili za Mungu hapo. Kuna sura ya upendo, lakini kuna sura ambayo baada ya neema hii haitakuwa kama hii unayofikiri wewe, haitakuwa kwenye nafasi hii unayoweza wewe, itakuwa kwenye nafasi ambayo ni ya hukumu. Hataangalia sura yako, hataangalia uzuri ulio nao, hataangalia shape ulio nayo, hataangalia cheo ulicho nacho, hataangalia kwamba wewe ni serikalini unafanya kazi, hataangalia wewe ni askari, wewe ni polisi, hataangalia. Lakini kama ulikuwa unapiga rushwa, rafiki yangu, na gwanda lako moto unakuhusu. Saa ipo, wakati upo, lakini ni heri yeye ambaye anaposikia sauti hii anaamua kurudi na kurejea tena kwa Bwana na kuweza kuomba toba kwa Bwana na kuweza kujiandaa mapema, maana saa usiozani Yesu anarudi. Na Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima na amani. Yeye asingetamani uangamie mpendwa, asingetamani upoteze uhai ulio nao bure, asingetamani apate hasara kwenye ufalme wa Mungu, asingetamani ya kwamba shetani aweze kuondoka na wewe, angetamani ya kwamba shetani aweze kuingia ndani ya ziwa la moto peke yake, lakini wewe uweze kumlaki Bwana, wewe uweze kuwa ndani ya mbingu, uweze kumtukuza na kumsifu milele. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba anatuwazia mawazo yaliyo mema ili kutupa tumaini siku ya mwisho. Hakuwazii mawazo mabaya, na ndio maana kaachilia neema ya wokovu juu yetu, kwa sababu anatupenda sana. Na wakati huu inawezekana ukawa unasikia sauti hii na hujaokoka, ulikuwa una.